Hii ni hatari ya mvua yenye imetokelezea juzi. Sasa mkiona hivyo ni mijengo zenye, ukiona mijengo zenye zinaendelea saa hii, lazima fundi wako akuwe strict vile anajenga. Sasa ona madhara yenye imetokelezea hapo, ni mahali tunaitwa sasa ni Lavington. Unaona hizo nyumba mzuri mzuri ambayo zimepigwa na mvua. Mjengo inataka kama mtu anajenga akuwe keen on what he's doing, sababu saa hii unaona hasa hii mvua juzi, na sasa ikiwa kwa matajiri kunavunjwa na manyumba. Je, sasa sisi ghetto na hatuwezi sema, manake sasa vijijini naye maji zimeshika mpaka ndani. Juzi nasikia sufuria na vyombo nini zinapigana ngungulu ngungulu, zinafanya wrestling kwa nyumba sababu ya mvua. Unajua hatari ya mvua ni mbaya sana, ni kali sana. Ukiona hizo venye zimetendeka hivyo, hiyo ni fence inawekwa ile temporary tu ya kuweka, yani kuzuia. So unajua sheria za ujenzi lazima ufanye 1 2 3, manake mijengo unapojenga kelele, mavumbi unapata zina interfere na neighbors. So hizo ukiona hivyo ni mijengo ambayo zimewekwa, na ukiona mijengo kama hizo sasa kujengwa inamaanisha ishara kuwa huu ukuta venye ulikuwa umejengwa kutofuata sheria za ujenzi. Maana hizo mijengo ukiona hizo mijengo hazijachimbwa chini mpaka chini, hizo foundation hazijashika chini. So ile mvua ya juzi ilivyokuja ikajaa sana, ikaweaken zile ukuta ndio ikaporomoka. Ukiona hivyo zote na ni nyumba juzi, ukiona hiyo mjengo haijamaliza hata muda, ni mitu kama miezi 2 3 zenye zimejengwa, lakini sasa tayari baada ya wiki moja kujengwa ukuta ikaporomoka, kumaanisha kwamba usicheze na nguvu za mvua. Mvua ni nanaja natural. Unajua naambianga watu kwamba natural forces ni mbaya sana. Vitu kama windi, yani upepo huwezi bishana nao. Vitu kama mvua huwezi bishana nao. Hizo mvua ikinyesha, just avoid hii area, usivuke. Juzi nikaona bodaboda mwingine anajaribu kuvuka tu mahali penye haiwezi vukika, anavuka na bodaboda yake akabebwa na maji. So juzi pia tumeona hata venye mnaona saa hii ukuta imeporomoka na juu ya maji nikaporomoka. So kuna zile nature zenye huwezi avoid, na kama huwezi avoid utakufa. Kwa hivyo ni vitu zingine ya kutumia tu akili. So kitu naweza ambia watu kwamba in case ukiona mvua ikinyesha, just wait mpaka hiyo mvua iishe. Ukiona sasa hii ni baadhi ya majanga na bado sijaweka kijijini. Kijijini sasa naye ukiona kama Kawangware, Kibera, watu walibebwa. Hata ukisikia hiyo news kwamba habari kuna huko Muthurwa huko askari alibebwa. Ujua alibebwa juu ya nini? Vitu kama hizo ndio zinaona kama madhara zinakuja. Kwa hivyo unapoona madhara ikakuja, just avoid. Manake saa hii ugali ni tamu, na ukisema hata ugali usikue ugali, basi sasa kwa matanga yako utakuja kusherekea. Ni Dan Mwene, Busia County. Matukio nitaripotia vile inakuja.